Na siasa ya Kenya si ni tamu. Nimeona nchi nyingi zikipiga siasa, lakini sio kama hii siasa ya Kenya.
SHA inafanya haifanyi?
Ile SHA haifanyi kazi huko kwetu, tunaita shaitani, ndio haifanyi kazi.
Wewe ni nani? Wewe, who are you?
Mimi naitwa Sami Douglas Kamau Waweru.
Huyo mtu wako na akili?
Sasa mnaona chokora amevaa suti.
In fact, there is a very stupid man called Rigathi Gachagua.
Tuko na waziri for goonism.
My friend, we will deal with you.
Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa sel.
Cheza na watu wengine lakini sio mimi.
Kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini?
Na utanikoma. Hiyo mdomo yako Murkomen, na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza.
Alikuwa anasema ati jina yake unatafsiri vibaya. In fact si Murkomen, haitwa Murkomeno.
Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma.
Wacha nikwambie Murkomen, ukitaka kumeza wembe umeze.
Mkubwa katangaza anaenda kuhutubia taifa, katokea nabii anaitwa Riggy G. Kaisha jua mkubwa anaenda kuongea kitu gani.
Sasa leo saa 1 nimwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation Address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. Ati apangie wa Kenya vile watakaa from now to 20.
Yaani Riggy G, unajuaje hivi vitu na upo uko ndani unajuaje?
Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu.
And by 2050, 2050,
This guy thinks Kenyans are fools.
Kenyan people, the people from Kenya. You guys are very amazing. I say, mimi ningepewa nafasi ya kuchagua mji mkuu wa Afrika, mimi ningechagua Kenya. Kenya, Kenya is the capital city of Africa, giant of Africa. Kama wewe ni Mkenya, dondosha kwanza national flag hapo. Nidondoshee bendera ya taifa ya Kenya. Wa Kenya.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Unajua the moment unasikiga tu politics ya Kenya, unajua tu you are ready for vituko. Yani you are ready to laugh, you are ready to yani nakwambia any everything lazima utaona hapo, apart from the fact that politics in Kenya is very very expensive. Hakunanga mchezo na politics ya Kenya, it's very expensive. So Tanzanians are seeing how Kenyans are full of comedy, wanaongelesha president venye wanataka. Unajua kuna vitu zingine nawaambiaga they can't even dare happen in Tanzania. Unajua huwezi ona ati opposition leaders, unaona siasa yao ni ile ya taratibu taratibu, yani Kiswahili mingi, taratibu mingi. Kenya sasa wajuangi hiyo. Wakenya ni kuattack, kuattack. Yani unajuanga tu it's about to get down, ni comedy. Hata unaweza kuwa usupport msee but you will laugh at their comedy. Utalaugh, utacheka tu comedy yao kwa sababu Kenya kuna vituko. Yani people don't fear anything. Watasema kila kitu yenye wanataka, they will do whatever they want when it comes to politics. Sasa of course Tanzanians, they are shocked. They are not believing vitu kama hizo zina happen hapa Kenya. Wanashangaa tu yani hawa watu. By the way, Kenya politics ya Kenya it's very comedy. It's very funny. Na vituko it's full. Huwezi ona kitu kama hiyo Afrika mzima. Niambie, tell me a country. Otherwise see some of the reactions from Tanzanians, then we'll come back and talk more. Don't forget subscribe, don't forget to support the channel.
We mseme Sifuna vibaya ndio utajua kuna matusi hujawahi kuyasikiaga kwa dunia. Yaani hapo ndio utajua kwamba kumbe kuna vitu vingi sivijui. Yaani kuna matusi mengi sija experience. We mseme Sifuna vibaya tu ndio utajua. Yaani watu wapo in deep na Sifuna sio mchezo. Kuna mwingine nimemsikia anasema eti oh, sasa mbona Kenya kama naiona vizuri. Au Sifuna ameanza kuleta mwanga wa kweli. Kwamba nani alificha mwanga? Nani alificha mwanga? Mwingine anakuambia eti sasa najiona na grow tu bila hata sababu yoyote, naona ngozi yangu nikiamka inakuwa soft. Kumbe ni Sifuna. Oya, ukipita kwenye comment unaona vitu vingi sana. Comment section ukisoma unakutana na vitu vingi sana.
Ya siasa ya Kenya na siasa ya Tanzania ni kubwa. Siasa ya Kenya is very expensive. Yaani siasa ya Kenya is very expensive sana. Yaani lazima utumie hela nyingi ndio uwe kiongozi. Lazima uchaguliwe, utakuwa umetumia hela zako nyingi sana kuwalipa wananchi wakuchague, kuwashawishi wakuchague. Lakini siasa hapa Tanzania ni kuwa We bora umemleta Diamond, bora umemleta mwimbaji wa Singeli, ametupea burudani tumefurahia. Ah, wewe ushapita wewe. Ushapita bila pingamizi, wewe ushapita. Bora umetuchezea Singeli wewe, umetuchezea taarabu wewe kweli, umetuchezea Bongo Flava. Wewe ushapita, umeleta wasanii wakubwa wakubwa. Akina Diamond, kwanza Diamond ukishamleta ni hivyo, wewe ushapita, wewe ushapita. Ndio tunabidi Tanzania tutabaki kuwa nyuma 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 nyuma.
Leo alikuwa kanisani kama kawaida, akapewa nafasi ya kuongea, akaongea.
Rais Mwai Kibaki alipanga mambo ya Vision 2030. 2030 imekaribia. Lazima tuwe na maono ya mbele.
Mheshimiwa Riggy G, una kipi cha kusema?
Tumeona huyu rais ameenda pale kuleta Vision 2060. Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo. Mambo ya ndoto hatutaki. Mtu akitaka kuota ataota kwake, si ndio? Sisi tunataka vitendo.
Basi baba, basi mheshimiwa.
Tanzania does not have the constitution that we have. Tanzania does not have Kenyans.
Wakenya wako huko?
Hakuna.
Lakini walipeleka kiherehere kidogo.
Yes. Kama tuliingia huko kidogo mpaka president wa nchi akasema iko shida, majirani wanatusumbua. Na waliingia watu 7.
Suluhu akalia.
Yes.
Watu 7.
Watu 7.
Na Suluhu akalia.
Yes. Tena wanasema oh, Rwanda amekaa sijui miaka ngapi. Rwanda si ni kama Nairobi. Akikuja hapa Kenya atakuwa governor wa Kericho.
Kagame.
Yes. Kenya is not a joke, my friend.
Ukipewa hii Kenya unahama, ngumu kuongoza watu.
Look at Uhuru Kenyatta in 2013 and look at him in 2022. Is he the same man? No.
Kuongoza Wakenya ni ngumu.
But anaweza kaa hivyo venye alitoka 2022 mpaka 2037 akiwa the same person, same outlook.
Ametulia.
Yes. Because running Kenya is not a joke, ndugu yangu.
Wakenya.
Wakati mwingine nahurumianga hata watu wa opposition. They don't know what they are looking for. I wish they knew. You see, wanaona power, motorcade, nini nini. Hey. Haya.
Kuongoza Wakenya ngumu.
Hii Kenya unachukua kiti namna hii, pap. You are no longer an ordinary Kenyan who can go to people's bench and complain. You understand? So you can't just call me here and I come and tell you that things are not working. Now, I am the government. When I come here, I should come with answers.
Taamuka mapema kufukuza Kasongo saa ngapi? Hadi saa 11. Hii kijana akamatwe hii. Hadi saa 11. Wewe Wakamba msilete mchezo. Kasongo hawezi fukuzwa saa 11. Hii ni mtu mbaya. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku.
Ni nchi ambayo watu wake hawapendi ujanja ujanja. Yaani kama umefanya kitu, nyoka, umekifanyeje?
Another thing about Kenyan politics is very very expensive. Lazima ukuwe, unasikia hata president uvai lazima ukuwe sijui na milioni ngapi. Unlike Tanzanian politics, unaweza shinda hata bila any stress, pressure mob, unaona. But I also feel like the reason is why pia kuna hizi issues mob ni sababu constitution ya Kenya na Tanzania is very different. Kenyan constitution kuna venye inakupatia a lot of freedom unlike Tanzanian constitution. I think Tanzanians pia it's high time mchange your constitution yenyu bwana. 2020, 20, sijui mna vote 2030, 2030, is it 20 2031? By the time inafika hiyo time inafaa mkuwe mmesha change constitution, kwa sababu that constitution yenyu inawa drain sana. Inawa drain, you guys don't have even freedom ya kufanya vitu, kudemonstrate, kufanya nini. You guys should change your constitution bana. Otherwise Kenya, unajua constitution ina protect the people. Despite the fact that pia kuna watu wenye wanachukuliwanga, wanaabductiwa nini na nini, but constitution always protect the people. Yes, that is the good thing about Kenyan politics.
So next year 2027, be ready for comedy, bwana. Be ready for full comedy from Riggy G, Ruto himself, Sifuna, of course we are Sifunated. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support this YouTube channel. See you in the next video.